Kodi. Mimi nimeshangaa sana. Wema kutumia taxi.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, ikiwa leo ni siku nyingine na ikiwa tunaendeleza kile ambacho tulikianzisha, nikimaanisha mastori yale ambayo tulianzisha kitambo kile na mpaka sasa. Lakini pia niendelee kukushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, utakuwa umetisha sana, na kama bado unaweza kusubscribe sasa hivi, lakini pia kwa tufollow pia Instagram account yetu ya Carrymastory TV, utakuwa umetisha zaidi, au sio? Sasa leo majirani, nimekuja kumtembelea my brother Bongo Movie Superstar, na of course kama unamuona hapa sasa hivi najua utakuwa ushamjua ni nani, au sio? Huu si mwingine ni Dude. Hem, niambie Dude unamfahamu vipi? Niambie hapo kwenye comment hapo chini, alafu nitakuja nitazisoma, alafu nitakujibu, nitakwambia mimi vile ambavyo namfahamu. Sasa leo nipo naye, nitapiga naye story nyingi sana kumuhusu yeye, kuhusu na tasnia yake kwa ujumla ya kazi ambazo anazifanya, lakini pia tumemwona kwenye baadhi ya videos za wasanii fulani wa muziki wa Bongo Flava. Tutapiga naye story nyingi sana. Dude, mambo vipi?
Bana, poa kabisa.
Mzuka mwingi.
Mzuka mwingi, karibuni sana.
Asante sana.
Yeah.
Umejificha?
Hey, nimekaa huku kutulivu. Unajua sisi watu wengine kidogo wanasema public figure. Tunatafuta sehemu ya kukaa kidogo pametulia. Unaona huku pametulia kabisa, ni milio ya ndege tu. Mbali kufika kwa sababu hamna usafiri wa public wa kuja huku. Lakini ndio tunaishi hivyo hivyo huko.
Sio kama ndo Bongo Dar es Salaam ndio tunafanya matukio huko alafu tunakuja tunajificha huku ndani.
Yeah, of course. Wanasema wale watu wengi wanaojificha ficha ndani wana mambo mengi wanafanya.
Dude naye ana mambo mengi na maana.
Mimi napenda sehemu tulivu.
Okay, wengi tumekufahamu kupitia maigizo kwa hapa Tanzania, na mimi wengi sana tumekufahamu kupitia hivyo. Na mimi kuna mtu ambaye anatamani kumjua Dude zaidi. Dude ni mtu aina gani? Kwa sababu tumezoea ile karakta yako ambayo umekuwa ukivaa ya brother fulani hivi tapeli anatapeli sana. Dude ni mtu wa aina gani kwenye maisha haya ya kawaida?
Ni mtu wa kawaida. Unajua ni kazi, ni sawa sana askari ama daktari ama mwalimu. Yaani zile taaluma zingine mtu unaweza kumkuta fundi. Umeelewa? Kwa hiyo na mimi ni msanii, lakini nje ya sanaa na maisha yangu ya kawaida. Kwa ile sanaa pia ni kazi tu kwa ajili ya kutafutia riziki na mambo mengine. Lakini Dude wa kawaida ambaye ni Kulwa Kikumba ni mtu wa kawaida kama ulivyo wewe au mtazamaji wetu Carrymastory TV hapo anavyoniangalia yeye alivyo na mimi ndivyo niko hivyo hivyo. Yeah.
Apart from sanaa ambayo Dude anaifanya, nje ya sanaa ni biashara gani labda ambayo anaifanya?
Yeah, mimi ni mfanya biashara. Kwanza kiasili kabisa ni mkulima kwa sababu wazazi wangu walikuwa wakulima, tuna mashamba yetu kule Tabora. Yeah, kwa hiyo na mimi nayaendeleza yale mashamba. Kiasili mimi nalima kila mwaka, ni mwaka huu pia mvua tu imechelewa kidogo kwa mipango ya Mungu, lakini mimi ni mkulima. Pia nafanya biashara. Nauza asali na vitega uchumi vingine na kibajaji ya kina kusanya kusanya. Yeah, nafanya biashara nyingi, kifupi ni mfanya biashara pia mkulima. Yeah.
Ni kitu gani ambacho hatukijui kabisa ni kuhusiana na Dude?
Vitu vingi viko wazi. Hasa na dunia tuliyokuwa nayo ya technology na science na teknolojia. Vitu vingi viko wazi. Kifupi tu ni kwamba mimi ni baba wa familia na maisha mengine ambao nipo na watoto wangu wakubwa, mimi ni mtu mzima. Kama mnavyoniona sasa hivi, manake kuna wengi wameanza kuniona zamani, mimi na miaka karibu ni 23 kwenye sanaa. Ya, nimeanza kuonekana kwenye TV 1999. Na nikicheza mtu mzima baba familia. Kwa hiyo shakuwa mtu mzima sasa hivi. Nimekaa sana. Nimekula chumvi nyingi sana. Yeah.
99 wengine tulikuwa tuna miaka 4 kama sio 5 hivi, wadogo sana. Sasa hivi una watoto wangapi?
Yeah, mimi na watoto wengi. Watoto wengi sana. Na watoto wengi, kwa mimi watoto wengi na watoto takriban 8.
Okay.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
8 ni mama mmoja au ndio ile tunasogea hapa tukisogea hapa?
Mama tofauti kwa sababu mimi mtoto wangu mkubwa kabisa miaka 27. Yeah, mkubwa kabisa miaka 27. Kwa hiyo na watoto wanne wamevuka miaka 20. Hey, kwa hiyo unaona hao wengine ndio wamebaki wadogo wadogo, lakini na watoto wakubwa kiasi kwamba ukiwaona wengine wanajitegemea. Watoto wangu watatu wanajitegemea, wanafanya kazi na wana maisha yao. Yeah, kwa hiyo na watoto wengi, lakini bahati nzuri nilizaa nikiwa kijana, wengi wamevuka miaka 20, kwa hiyo ni watu wazima wanaojitegemea. Watoto wanne tu ndio wamebaki chini ya miaka 18. Yeah.
Hongera sana, watoto 8 sio mchezo mzee wangu, ina maana tuko vizuri. Yani
Tuko vizuri. Tuko vizuri sana. Yeah.
anyways, nirudi kwenye kazi yako ambayo unaifanya ambayo wengi tumepata kukufahamu kwenye maigizo. Bongo Dar es Salaam ilikutambulisha vizuri sana, uhusika ambao ulikuwa unauvaa ni uhusika ambao mtu naamini hata akikutana na wewe nje ya kamera anaweza kusema huyu jamaa anataka kunitapeli na nini. Idea nzima ya Bongo Dar es Salaam ilianziaga wapi kipindi kile na kwa nini Dude labda na si mtu mwingine labda?
Kabla haikuwa issue kama ilivyo sasa hivi. Watu waliweza kuchukulia. Unajua tuna vitu vingi sana vya kuonyesha katika vyombo mbalimbali vya habari, TV au mitandao. Vitu vizuri tu vya kuelimisha jamii. Tunavyo vitu vingi. Kuna mambo mengi sana sana sana. Kifupi mimi nilikuwa napendaga sana kuhadisia watu wanavyoibiwa Kariakoo, hasa mtaa wa Kongo. Na mi hasa sababu ya kuanzisha Bongo Dar es Salaam, mama yangu aliibiwa. Nilikuwa na binti yangu mmoja ambaye sasa hivi anaishi huko Kitunda, mkubwa ambaye ni mwanangu wa pili kuzaliwa. Yeye wakati anasoma shule, mama yangu ndo alikuwa anakaa naye. Kwa hiyo alikuwa anakaa na bibi yake. Kwa hiyo nikamtumia hela, mama yangu akamnunulia viatu vya shule. Kwa hiyo alienda Kariakoo ndo ile mama hichi hii 15,000, mama mimi na 10,000, hii 15,000, mimi na 10,000. Mama lete 10,000. Kwa hiyo akafungashiwa wanaita kanyanga, madude dude tu hivi, kaja nayo nyumbani. Mama yangu anafungua naona makaratasi na nini, akaangua kilio. Kutoka hapo nikasema wacha nitengeneze hii kitu, lakini nitaionyeshaje? Nikawa nawahadithia watu, wasanii wenzangu. Mtu mmoja anaitwa Mrisho Mpoto, mjomba, huyu mwanamuziki wa mashairi. Kaniambia hiyo idea mimi naenda kuitafutia TV. Kifupi, mtu ambaye alinitafutia television alikuwa ni Mrisho Mpoto. Baada ya kuwa mimi anaona hii idea na iacha acha, akaniambia ionyeshe. Basi kwa sababu na mimi nilipenda kuionyesha na idea ilikuwa yangu, watu wakasema kucheza tu wewe mwenyewe kwa sababu wewe ndio unazo hivi vitu. Kwa hiyo nikacheza, ndio hiyo tunayoiona mpaka sasa hivi, watu wanaitamani waione, irudi, fanya nini. Ya ikawa imewaokoa watu wengi. Kilikuwa kitu kizuri, naambiwa kilikuwa kitu kizuri. Yeah.
Kwa jinsi ambavyo tunafuatilia, tulikuwa tunafuatilia zile filamu na mimi mpaka leo tunafuatilia zile kwenye ma YouTube. Dude ni mtu fulani hivi mjanja mjanja, yani kwa tafsiri ya haraka haraka hawezi kutapeliwa na vitu kama hivyo. Nirudi labda kwenye tasnia kwa ujumla nje ya kamera, kwa sababu kwenye kamera tunajua karakta ambayo unaibeba vizuri na tunaona kile ambacho unakifanya. Ilishatokea ukakosa mchongo kwa sababu tu mtu aliona filamu yako sehemu ukiwa na mtapeli mtu na nini?
Mimi matatizo ni mengi tu. Yaani naweza tukakesha hapa. Mashabiki wapenzi wa Carrymastory wangepata kitu kikubwa kutokea kwangu. Mimi nimeshawahi kukosa vitu vingi kwa sababu ya mimi Dude. Yeah. Sio kukosa tu, hata kusababisha mtafaruku. Kuna rafiki yangu mmoja tulisoma naye shule akawa amefiwa. Kilosa. Kabidi aniambie bwana nimefiwa na dada yangu bwana na nini, kwa sababu alikuwa na gari anasafiri na mimi, yule ni classmate wangu. Tumesoma naye nikasafiri naye. Tumeenda paka msibani, lakini tulipofika kaonyeshwa bwana mama marehemu hivi. Yule mama alishtuka sana. Akaniangalia, nikaenda nikamsalimia poleni. Mama alikuwa analia kwa uchungu akakata kulia. Nikasalimia ndugu ndugu wengine. Wakati naondoka kutoka nje, nikamsikia yule mama anamwambia binti yake mwingine ambaye dada yule rafiki yangu kwamba kafungeni milango, baba sio mtu mzuri. Msibani. Wala wala. Anamwambia kafungeni milango, baba sio mtu mzuri. Yaani mama anamwambia hapana, yale huwa ni maigizo. Mama alikataka kana funguo zake hivi wakati mimi nimeenda msibani kwao. So ukiacha hivyo, mimi naingia maduka ya thamani, kwa maana kwamba naweza nikaenda kanunua simu au nikaenda kununua saa au nikaenda yani maduka ambayo yanauza hizi vitu au mapambo mapambo ya thamani. Kiukweli muuzaji hawezi kudili na watu wengi. Nikishaingia tu kama naangaza simu, atadili na mimi, ataniangalia kila anachokifanya. Kuna wakati unajikuta umenunua kitu kibaya kwa sababu atakushangaa umekaa dukani muda mrefu kwa sababu wewe umeelewa vizuri. Nilikuwa kuna benki moja ambayo sitaki kuitaja pia, nilikuwa naweka vihela vyangu. Siku moja nimeenda haraka haraka kwa sababu nataka kwenda kuchukua hela niwalipe watu kwenye kazi. Nilivyoingia benki nzima wakashtuka. Wale walikuwa wanajaza jaza zile karatasi waweke hela zao wakaanza kuzirudisha kwenye mapochi. Mpaka wale askari wakashangaa kama watu wamepata taharuki hivi. Wale askari wakanifuata wakanikamata. Sio watu wote wanakujua. Kwa hiyo kamata, nauliza vipi sasa? Watu benki wameshtuka ulivyoingia. Wewe ni nani? Nikamwambia waulizwe. Ingia off tulivyomuona.
Jamaa asije akatuumiza huko. Polisi ndo akagundua kwamba da, kumbe na manager benki alikuwepo pale, akasema basi kuanzia leo kama una hela huwa unachukulia tawi hili, utakuwa unapita njia ya staff. Kwa hiyo kuanzia siku ile na mimi nikawa nikikwenda kuchukua hela na pita wanakopita staff kwa nyuma kule. Naingia kama mfanyakazi wa benki. Yeah. Kwa hiyo hivi vitu vipo, mishtuko ipo, kutokuaminika kupo. Hata ukisimama karibu na gari ya mtu hivi anakuwa na wasiwasi. Jamaa Dude yule, mbona kasimama kwenye gari yangu? Yaani hivyo, yani sasa sielewi kama watu wako kwenye masara ama ya kitu, basi labda kazi yangu nzuri.
Nisipokuuliza hili swali itakuwa nawakosea sana watu kwa sababu wewe ni muigizaji na tupo kwenye cycle moja. Kuna kitu ambacho kina trend sasa hivi mitandaoni, ikiwa ni kampeni ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kumchangia Wemasepetu anunue gari au amnunulie gari. Hii ikaleta picha nyingine sana kwa watu wengine kuwa wasanii wana fake sana maisha, labda kuna vitu vingine hawana, ila ukikutana nao utakuta labda wameazima na vitu kama hivyo. Kwa haraka haraka, ni kweli kuwa Wemasepetu hana gari kwa sababu nyimbo kwenye cycle moja na mnakutana, lakini pia ni kweli kuwa waigizaji mnaigiza maisha yenu ya halisi hata kwenye maisha ya halisi kwa asilimia kubwa sana?
Kwanza mimi ningependa kuambia watu kwamba gari sio kila kitu. Yaani kuna maisha mengine zaidi ya gari. Mimi sikuwahi kuipa kipaumbele gari na wala sijali kupanda public transport. Usafiri wa umma mimi napanda mwendo kasi. Kuna wakati napaki gari naingia kwenye mwendo kasi. Nimepata ajali mbili mwaka jana, imeshakuwa mwaka juzi. Ajali mbili kwenye bodaboda. Nikiona hapa fast, mimi na gari mbili, lakini sizitumii sana. Si muhimu sana mimi gari kwangu. Inapobidi tena kwa usalama, kwa maana nitarudi usiku, nitahangaika usafiri. Lakini kama kuna haraka hapa ukiniambia haraka tunahitajika sehemu fulani, mimi natumia usafiri wa kawaida sana. Mimi natumia bodaboda. Napanda public transport kama mwendo kasi napanda. Na watu wengi washaniona. Sijajifunga kwenye maisha hayo. Mimi nakula kwa mama lishe. Mimi sichagui wewe nipige picha, niambie chochote. Mimi nakula kwa mama lishe. Mimi njaa ikiniuma naenda pale nakula. Mradi tu nile chakula kizuri. Sio eti kwamba Dude eti hawezi kula sehemu kama ile au vipi au paka hotelini. Mimi nimelelewa vingine. Kuhusu Wemasepetu, kwanza watu nimewashangaa sana. Why wazungumzie gari? Kuna vitu vingi ndani. Wema anaweza kawa na gari akawa na nyumba nzuri. Au mimi naweza nisiwe na gari kawa na nyumba nzuri sana, ambayo pengine ile nyumba ningenunua magari 20 labda. Magari yenyewe kwani hela ngapi? Ukiwa na milioni 6 7 gari la kawaida la kukutembeza humu mjini unapata. Mimi sijawahi kufikiria kuhusu magari. Na ndio maana unaona mimi nimewahi kufikisha magari 4. Mimi nilikuwa na Hiace ambayo tulikuwa tunatumia Bongo Dar es Salaam kwa ajili ya nani ya kazi zetu za sanaa. Nilikuwa nayo. Kwa hiyo nilikuwa na gari kwa ajili ya wasanii wangu, nilikuwa na magari yangu ya kutembelea. Gari 3 tofauti za kutembea. Nikaja kujiona mimi ni nani mpaka nakuwa na magari 3. Nimeuza magari mawili, nimebaki na magari mawili. Na wala siwezi kujidai eti kwa sababu ya gari. Na gari zangu ni za kawaida mno. Gari za kawaida wala sio za kifahari. Kuna maisha mengine mengi. Umeona? Mimi nasomesha watoto kwenye elimu nzuri. Umenielewa? Mimi nafanya biashara, hela yangu nyingi nikiipata naiingiza mimi mkulima. Nitaanza kuandaa mashamba huko, nitalima mazao mengi. Si gari of course, kwa maana kwamba mtu kama Wemasepetu lazima ana gari. Kwani Wemasepetu akitembea katika haya magari ambayo yanatumika usafiri wa kukodisha, shida nini? Hizi kampuni za kukodisha hizi ambazo zimeingia, maana tunakodisha kwa kutumia mitandao. Shida nini kama mimi nitatembea kwenye kampuni hiyo au mimi nitaonekana nimetembea kwenye taxi? Hivi mimi mtu akiniona natembea na taxi hata shida nini? Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikizungumzia swala la Wema limenishangaza kwamba Wema angekuwa anaumwa afu hawezi kujitibia, at least tungesema tumchangie Wema. Anaumwa jamani. Tumewahi kuchangia na wasanii wengi, tumezikana, tumefanya. Mimi huwezi kumchangia mtu eti kwa sababu ana gari. Si gari sio kitu muhimu. Hata Europe, hata matajiri wakubwa wamekuwa wanatumia usafiri wa kawaida wa kukodi. Mtu anatumia taxi. Tumeona hata private car za kukodi ambazo watu wanakodisha wanatembelea. Kwani shida mimi nikimlipa mtu 40,000 kutwa nzima nikazunguka na taxi yake? Eti anatumia usafiri wa kukodi. Anaweza kawa Wema na gari afu akatumia usafiri wa kukodi. Mimi natumiaga usafiri wa kukodi. Mimi naondoka na safiri.
Natakiwa kwenda airport. Mi gari yangu naacha hapa na request. Gari naacha na request, naenda airport na gari ya kukodi. Ukiniona njiani, hey, jamani Dude si yule mbona uko kwenye gari ya kukodi? Wewe utakuwa una matatizo. Dude yule yuko kwenye bodaboda, wewe ndio una matatizo. Kuna watu wanaambia wewe bwana star mkubwa usipande bodaboda. Mimi na maisha mengine nje ya uigizaji. Sitaki niishi maisha feki. Mimi ndio maana nakwambia nakula kwa mama lishe. Sijawa na uwezo, siwezi kuforce. Nikiona hichi kitu sikiwezi, siwezi kuforce mimi kwenda kukaa Mbezi, Oysterbay, Masaki. Uwezo wangu wa kukaa hapa Tabata, naweza kulipia nyumba kubwa kama hii. Uwezo wangu mimi sitaki kupambana eti Dude nakaa sehemu nalipa kodi milioni 2. Mimi nalipa 400,000 tu hapa napoishi kwa mwezi. Naishi vizuri wala sina stress ya kusema kwamba nitaogopa watu sijui kutoka watasema Dude anakaa Tabata. Hamna hicho kitu. Na make, na kusanya, na jenga. Na taratibu na vibanda sasa hivi viwili. Namshukuru Mungu. Ingawa viko mbali nje ya mji huko. Lakini kwa nini niende na maisha ya watu wanavyotaka? Mimi naishi ninavyoishi. Kwa hiyo hata Wema umwache aishi anavyoishi, hata kama wanamuona anatembea katika usafiri wa kukodi. Ni maisha tu ya kawaida. Kwanza kuna upepo huo unapita, kuna wakati una make, kuna wakati maisha yanakataa. Usije utakufa kama utaishi watu wanavyotaka uishi. Usiishi jinsi watu wanavyotaka uishi. Yeah, mimi wanatoka naenda nanunua samaki, naenda nanunua dagaa, nakuja nakula na watoto wangu. Sio eti kwamba eti mimi nilivyolelewa, nilivyokuwa, chakula nilichokuwa nakula mimi ndio nachokula. Mimi Mnyamwezi nakula ugali hata usiku. Usije ukaja nyumbani kwangu usiku sasa, jamaa mbona anakula ugali usiku? Ndio chakula mimi ambacho nimekizoea. So tusiishi maisha ambayo eti ukaona aibu. Mimi napanda daladala, elewa kabisa, na magari. Sasa wewe kazi kwako na vitu vingi, mimi na bajaji nafanya kazi na niingizia hela. Naweza nikamuita dereva wangu, bwana nipeleke sehemu fulani, inawezekana. Kwa hiyo ukiniona mimi kwenye bajaji nimekaa sasa, da, huyu jamaa anapanda bajaji ya kwangu. Ya kwangu tu nimeamua nipeleke sehemu. Mimi na bodaboda ambayo nimempa sasa hivi mdogo wangu kidogo, hali yake ilikuwa ngumu kimaisha. Of course bodaboda yenyewe ilikuja kuwekwa bondi hapa, mtu alikuwa na shida na milioni 1 hakuirudisha hiyo hela. Nilikuwa nao bodaboda. Anao mdogo wangu ndo anapata riziki. Kwa nini kwanza ni kuna watu wana maisha mazuri, wana hela. Mimi nikikwambia na hela nyingi, lakini na gari au na gari ile pa. Hela nilokuwa nao na uwezo wa kununua gari ya milioni 30, milioni 25. Mimi nanunua gari za kawaida. Kwa nini nishindane na watu kwenye magari, kwenye usafiri, wakati na vitu vingi bado sijaviweka sawa? Of course ukiwa una jina katika jamii unatakiwa uwe tofauti, lakini sasa isiwe kikwazo eti kwa sababu unatakiwa uwe tofauti ndio ushindwe kutembelea gari ya kukodi. Mimi nimeshangaa sana. Wema kutumia taxi hizi za mitandao watu wanalalamika, hamna. Kwanza ana uwezo sana kuzilipa kazi hizo. Ukiambiwa kwenda posta saa hizi utaambiwa utoe 15,000 kwenda kurudi 30,000. Ungekuwa na gari yako ungeweka mafuta 10,000 tu. Kwa hiyo kutumia ile mitandao, nini, gari za mitandao ni gharama zaidi, na matajiri ndio wanatumia. Kwa hiyo Wema wa kusifia kwa kutumia zile gari.
Kwa uzuri kabisa. Wale ambao mlikuwa mnabeza labda na nini, nadhani tutakuwa mmeelewa kile ambacho amekisema.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.